Naam, ni kuarifu tena kwamba bado uko nasi, lakini kwa ambayo unaungana nasi kwa mara ya kwanza, hii ni Channel 10 Plus habari. Mimi naitwa Juma Mohamed na sasa tukatazame habari za biashara na uchumi. Bado niko na Ana Amiri. Mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Salama Mbaruku Hatib amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kusimamia ubora wa zao la karafuu kwa kuhakikisha wakulima wanazingatia usafi wa karafuu kabla ya kuzifikisha vituoni. Tuungane na Masanja Mabula kwa taarifa zaidi.
Akizungumza baada ya ziara kutembelea kambi za karafuu, mkuu huyo wa mkoa amesema serikali inategemea zao la karafuu kwa ajili ya kutekeleza shughuli za maendeleo ikiwemo miradi ya maji, elimu, afya na mawasiliano.
Kwa Zanzibar uchumi wetu sisi ni karafuu. Hii ndiyo ambayo mnaileta hapa na serikali inauza nchi za nje na kupata fedha za kigeni, tukaweza kuboresha huduma za maji safi na salama, hospitali za wilaya, barabara na mambo mengine mbalimbali ambayo mnayaona yakiwa ni ya maendeleo.
Mapema mkurugenzi wa shirika la biashara taifa la Zanzibar ZSTC Hamisi Omar Hamisi amewataka wakulima kufuata taratibu za uanikaji wa karafuu ili waweze kupata karafuu za daraja la kwanza.
Kilimo kwa ufupi ni kwamba ili upate grade ya kwanza ni kwamba karafuu zako ziwe zina sifa kupata hiyo grade ya kwanza, ziwe safi, lakini pia ziwe zina ile rangi tunaita brown tunaita. Lakini hiyo utaipata pale ambapo karafuu zako umezianika katika majani na sio yale maturubali ambayo tumeyaona katika kambi zetu za karafuu.
Tunapokwenda wadau wale ambao tulianza na nyie, basi mtupe jicho la huruma, mtupe jicho la huruma na twajulikana. So mtu aja leo mkopo au kitu kingine chochote awezeshwa yeye, lakini sisi tulioanza nyuma na nyie hakuna chochote.
Kwa kweli tunaomba mtusaidie katika masuala haya ya katika waokotaji hawa. Waokotaji hawa kwa kweli watakuwa wanasumbua mara kwa mara, tuingia mabonde haya, tuingia mabonde haya, tufika jioni inakuwa ni muda tumechoka, wanaiba wengine hata kupurapura kwa kweli mashamba kuharibu haribu karafuu changa. Kwa kweli ni swala.
Ni Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.
Asante sana Masanja Mabula kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba ikiwa leo ni siku ya pili ya maonyesho ya nne ya biashara sekta ya dawa, matibabu na afya, baadhi ya washiriki hapa nchini wamesema yanawapa fursa kubadilishana uzoefu na kutambua teknolojia zinazotumika katika utengenezaji wa vifaa tiba na dawa kutoka kampuni mbalimbali zinazoshiriki zikiwemo zile ambazo zimepiga hatua katika sekta hiyo. Wakizungumza na Channel 10 Plus, washiriki hao wanasema yanawapa fursa pia kutambua mahitaji ya vifaa tiba na dawa katika hospitali mbalimbali hapa nchini kupitia wageni zaidi ya 2500 watakaotembelea maonyesho hayo, huku wakieleza manufaa makubwa yatakayopatikana katika siku hizo tatu, kwamba watajifunza zaidi kutoka kwa wageni ambao ni kampuni 80 kutoka nchi tano za Afrika Mashariki. Wametoa rai kwa waandaaji kufanyika kwa mara kwa mara ili kuendelea kuimarisha ushirikiano wa kibiashara baina ya kampuni za Tanzania na mataifa mengine yaliyoendelea kwenye sekta hiyo.
Lakini pia kuweza kuendelea kuonyesha kwamba sisi kama taifa tumepiga hatua katika namna nyingine ya kiteknolojia kwa maana ya kimatibabu katika sekta zaidi ya afya, kwa maana kwamba huduma nyingi sasa zinapatikana hapa nchini ukilinganisha na huko nyuma ambako tulikuwa tunahitaji labda kusafiri nje kwa ajili ya kupata huduma kama hizi.
Hapa leo kuonyesha na kujaribu kuelezea baadhi ya kazi zetu tunazozifanya na kushirikiana na serikali ya Tanzania. Tuna product tofauti tofauti, tunaingiza dawa kutoka kwenye kampuni zaidi ya 20 hapa nchini Tanzania ambazo zinahusika na kutatua changamoto za magonjwa tofauti.
Naamini kwamba ukihudumia sekta ya afya vizuri na taifa likiwa na watu wenye afya njema, ni rahisi kulijenga, ni rahisi kuendelea. Maonyesho ya Pharmatech East Africa yanatusaidia ku connect na watu wa aina mbili. Kwanza wale wanaotoka nje kuja kudisplay vifaa vyao na bidhaa zao, ila pia Locals waliopo hapa ndani.
Tupa fursa pia ya sisi kujua ni vifaa gani ambavyo viko kwa ajili ya tiba, kuboresha tiba ili kusudi viweze kuweza kutumika ambavyo vinaweza kusaidia zaidi katika teknolojia sasa katika afya.
Naam, taarifa hiyo ya habari za biashara na uchumi inaenda kuhitimisha habari za biashara na uchumi kwa siku hii ya leo. Asante kwa wote ambao mlikuwa nasi. Mimi naitwa Juma Mohamed, nilikuwa naye hapa Ana Amiri katika upande wa kutazama habari za kitaifa, habari za kimataifa na habari za biashara na uchumi. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutakuja kuungana naye Bibi Esther Mtebe kupitisha kwenye upande wa habari za michezo na burudani, lakini hatakuwa peke yake, atakuwa bado na Ana Amiri. Endelea kutazama Channel 10 Plus